Nataka tushinde lakini
Mnara umesema tena 5G. Ali, Mnara umesema tena kwa utani wenu 5G.
Hilo. Eh bwana.
Waje na boya nani?
Tano nyingi ujue wewe. Yaani sherehe yake ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Kwa siku tano mfululizo.
Nasherehekea tu siku tano tu nasherehekea tu. Tano nyingi, huwezi geuza chapati. Utaona.
Alio ni mvua ama ni jasho la furaha?
Hii mvua unajua wao walisema kwamba wao na ni kulwa na doto. Wao na mvua ni kulwa. Sasa Yanga tumekuja na miamvuli leo. Walisema mvua na wao ni kulwa na doto. Tumekuja na mwamvuli wanaume leo. Sijui. Waongeze 2000 ziwe 7. Mimi nina pressure na timu hii kaka. Yaani na pressure na Yanga. Hawa Tanga wairukaruka. Sisi tulikuwa tunajua haya maradhi ya taifa tu. Wewe ngoja endelee kurukaruka. Tuliwatazama Tanga vizuri. Tukasema hawa watajaa kwenye mfumo. Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii. Alafu tungefungwa na Makoro. Tungewadhalilisha mno CAF. Yaani CAF waitambue Yanga kama timu 10 bora barani Afrika tumo. Tuje tusumbuliwe na Makoro. Sasa leo tumetuma ujumbe. Kapigwa 5 huyu bado shosti yake Disemba 2.
Nani huyo?
Huyu ana shosti yake warukaruka hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wanajijua na shosti yake wakacheza cheza mdako hapa. Sasa huyu kala 5 bado shosti yake.
Yake nani?
Tabulele. Anajijua shosti yake. Mimi ndugu yangu wallahi wa billahi. Nilikuja hapa nilikuwa najua zitafika 10. Nilijua zitafika 10. Kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Ameandikiwa sindano kutwa mara 3, kakimbia hospitali, kaja kuchukua sindano hapa zangu 5. Ti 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 ti. Kijana wa Morogoro akamwambia wenzake.
Kwa maana kutuambia kwamba Aishi Salum hujaelewa kabisa uwezo wake na ndio maana amefungwa 5. Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi ndio maana unasema kwamba amekimbia sindano.
Alikuwa na sindano kaandikiwa dozi. Mloganzila. Amekimbia amekuja huku. Kakutana na mikuki huko. 5. Hoi vijana wa Morogoro. Alafu niwaambie ndugu zangu. Kuna kijana wao mmoja alisema bana wewe kelele bana wewe.
Mambo gani hayo bwana?
Kuna kitu tunataka tuseme.
Huko mambo yanaendelea.
Nasema hivi, kwa mpira tuliokuwa nao sisi lazima kwanza tumshtue Robertinho ajue kwamba sisi tunaenda wapi. Haiwezekani kwanza kufungwa goli 4 timu kubwa kama Simba, umecheza na Al Ahly, umetoa suluhu 2 mara 2. Leo unakuja kufungwa na Yanga goli 4. Mambo gani hayo?
Lakini msimu huu mlisema mmesajili vizuri sana. Vipi sasa usajili wenu wakinaonana?
Usajili ni mzuri. Mimi sielewi ni nini wanakwama wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi. Mimi sielewi ni kwa sababu gani. Jamani, tunasema hivi, Robertinho ajitathmini sana, ajitathmini sana. Sisi tuna mioyo ya kuja uwanjani, tunatembea na timu popote inapoenda. Kwa timu kama hii, kwa mtindo kama huu, hatutaonekana uwanjani kwa sababu sisi wenyewe tuna hasira. Haiwezekani.
Pole sana bwana, pole sana.
Asante, nashukuru.
Usingizi utaupata leo?
Utapatia wapi usingizi goli 5? Mimi nao watu huko wananitegemea.
Lakini
Huko sielewi kwamba kutakuwaje mpaka sasa hivi. Huko mtaani wanavyonisubiria mimi, sijui nitapitia wapi, nitapita njia gani. Inabidi nikae hapa. Unapopata goli 4, 3 mpaka 4 una kiwango kizuri. Sisi hatuna kiwango kizuri. Wewe unamweka Manula injury miezi 6. Leo unakuja kumuingiza Manula. Katoka kwenye injury, hana match fitness yoyote. Hana fitness yoyote. Kwa nini unamuingiza Manula?
Hana fitness yoyote ya golikipa, hajacheza mechi hata moja. Kwa nini unakuja kumuingiza Manula aje kucheza mechi ya leo, dabi kubwa kama leo? Mambo kama haya tunakuja kuzalilishana hapo, tunazalilishwa na Yanga sisi. Sisi wa kuzalilishwa na Yanga.
Sikia huko. Sikia huko.
Oh, hamna shida. Tano, hamna shida.
Vipi sasa? Hamsa tano mkono.
Sisi tulishawahi kuwapiga mkono, hamna shida. Mimi
Huko Zouzoua kashindilia wa mwisho.
sawa, nashukuru. Mimi nasemaje? Hii ya leo hii kwa kweli siwezi kulala usingizi kwa mtindo kama huu. Kwa sababu gani? Huwezi kufungwa goli 5, 4 mpaka 5 ukafungwa wewe timu kubwa uliocheza na Al Ahly, tunaosema kwamba ni timu kubwa. Leo unakuja kufungwa timu 5 bana. Mambo gani hayo?
Bwana, mimi nikutakie pole sana bwana, pole sana. Mimi najua inauma.
Inauma sana kwa kweli.
Winga vipande Yanga ndo akaanza kuja, lakini mwenyewe kipindi cha kwanza umeangalia kweli mtani wamecheza vizuri, tunawapongeza, wameshinda, wamekosa furaha karibu mara mbili, lakini nasema hivi, kocha afanye aondoke, hatufai, anaboa. Nini?
Tisha.
Kocha mkubwa, kocha aondoke. Kwa sababu gani? Kocha aondoke, umenielewa? Kocha aondoke, kocha aondoke. Mimi nilikuja kwa ajili yake, kocha aondoke.
Kocha aondoke.
Nilikuja kocha bwana hivi, nilikuja kwa ajili ya kocha, kocha aondoke. Yanga wamecheza vizuri, wametuzidi.
Amebahatisha na baada ya kumuumiza Kibu ndo amepata chance, lakini hamna lolote hawa, hamna lolote.
Hebu Maida zungumza.
Sasa hivi
Mgeni rasmi hakuwepo. Mgeni rasmi hakuwepo leo. Mgeni rasmi hakuwepo.
GSM Tawile. Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Miaka mingi sana kuteta goli tano kwa Simba kupitia, lakini leo hii kupitia GSM chini ya rais wetu Engineer Hersi tumefunga magoli 5. Nani? Rais wetu. Nachouliza watu wengine mnataka nini?
Hatuna tunachokitaka.
Mnataka nini wananchi?
Mechi ya marudio.
Yanga oye! Tawile. Walisema kwamba KMC ni wabovu, Ruvu Shooting ni wabovu. Sasa na sisi tukasema kwamba tuanze na